Nitoboe nisitoboe? Hatuwezi kuwa na matanga mnaanza kutuambia usiseme hii, sema hii. Tunakaa ni kama we are weak leaders. We must speak up our minds. Mwisho, sababu matanga ilikuwa ya mwanasiasa na mpaka ifanywe na wanasiasa. Matanga ya mapastors inafanywa na mapastors. Mpaka tuongee siasa hapa. Jambo la mwisho, mimi ningependa kuomba jamii ya Mulembe tushikane, na ningependa kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni rafiki yangu. Unajua wewe unaimba hapo kwenye rasi, ni rafiki yangu. Ningependa kumuomba kwamba kesho akija hapa ni vizuri ajue kwamba wakati wa kufanya maendeleo na siasa atofautishe kati ya Western Region na Nyanza Region, kwa sababu sisi wakati ya kupiga kura sisi ndio tunapiga kura, wale jamaa hawapigi kura. Wakati ya maendeleo, maendeleo inaenda kule, sisi tunanyimwa maendeleo hapa. Ningependa rais akija hapa kesho aambiwe kwamba wakati wale watu wa Azimio walikuwa na kampeni hapa Kakamega, walituambia kwamba watapatia mtoto wetu Oparanya awe Minister of Finance. Wakati wamepata uongozi wa kuingia kwa serikali ya Ruto, wamechukua kiti ya finance, wamepeleka kwao, wamepatia Oparanya hii ingine ya Hustler Fund. Na unajua Hustler Fund unabonyeza *254# unapata pesa. Hata Oparanya yuko katikati hapo. Mimi ningependa kuomba tafadhali, rais ukija, angalia watu wa mkoa wa Magharibi tofauti na watu wa Nyanza. Mumeona juzi wametoa Amukoa Anangwe kutoka kwa chairperson wa University of Nairobi. Umeona hata huyu Spika Wetangula amekaa hapa na hayuko sure kama yeye ni spika, wanamtishatisha kila wakati. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hata next week mimi nasikia Raila Odinga anakuja kujiunga na serikali, na nasikia anataka kiti ya Prime Minister ambayo ni ya huyu Musalia Mudavadi. Hii maneno mpaka tukwambie rais, tafadhali usiguse hawa watu. Kiti ya hawa watu ni viti zetu. We must protect our community and respect the Luhya nation. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.